Katika Timotheo wa pili 1:7 nasema, Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Iseme. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
bali ya nguvu na ya upendo.
Bali ya nguvu na ya Tunaambia mandugu zetu tunawapenda, tunataka tuwaambie ukweli.
upendo. Ukweli.
Na ikiwa wana ukweli pia waje hapa tuweze kujadiliana pamoja.
Pamoja.
Kelele ya nini na hasira ya nini?
Wache tuwape maiki hapa.
Maiki iko hapa, kiti iko hapa. Kama unaona kuna hoja unataka kuweka kwa watu waelewe, wacha kusema tu watu wanadanganya. Kuja hapa tukupee chukua, ulete maandiko, Biblia jitafsiri yenyewe. Kwani nini hapa? Ukuje uketi, ulete hoja zako katika maandiko, Biblia iongee. Kwa hiyo ndugu zanguni, wakaaji wote mnaokaa katika mji wa Dandora Phase 5, tangu tuingie hapa mmeona vile maandiko yanajidhihirisha menyewe. Sisi hatujatumia maandiko ya mapokeo, ni Biblia inasoma tu, sio mapokeo. Nyinyi wenyewe mtajiamulia, maana ukweli wa Mungu lazima ufanye nini?
Ujidhihirishe.
Kama sasa hivi tunaambia watu wa Dandora Phase 5, ibada ya Jumapili sio ibada ya Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Na yamesomwa.
Na maandiko yamefanya nini?
Kama kuna mwenye ako na swali la Sabato akuje hapa.
Akuje hapa tujadiliane ili washirika wote wafanye nini?
Waelewe.
Washirika wote wafanye nini?
Waelewe.
Si wanaogopa wakikuja hapa watu watajua ukweli watatoroka.
Ndio.
Wanyamaze basi. Msemaji wa pili, naomba uingie katika fundisho. Mwalimu wa mwisho, naomba uingie.